Wanalipwa pesa kwa kodi ya wananchi. Watumia akili pia, hata mtu akimwambia kitu, rais wako akitaka kitu mpe kwa akili, sio nampa yes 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 ujinga. Mshauri kama mtu ambaye ana akili kwamba hiki kitu kina implication hii, na implication ya mwisho ni kwa rais mwenyewe, kwa sababu yeye anakuja madarakani kwa kura za wananchi, kwa kura za wananchi. Hata kama vipi, lazima awe moyoni mwa wananchi, yupo, sio kwa kusingizia wala sio kwa mabango, yani ashibwe moyoni, na hata shibwa kwa feki. Lazima tumsaidie rais. Kwa hiyo waandishi, simameni nyie, kama wengine vyombo vingine havimsaidie. Fourth estate, you are number one to lead that. Uwezi kama mkuu wa nchi au chombo ambacho kinakusaidia katika kuweza kuongoza nchi yako kikatoka kwenda kuanza kunyanyasa wananchi katika nchi yao kwa jambo ambalo limeshatokea ni kosa. Ile mkataba hata Mahakama Kuu ya Mbeya ilionyesha kasoro zake nyingi nyingi, ziko wazi, ziko wazi kabisa. Sasa huyo anaenda kumshawishi rais kwamba watu wakamatwe, maana yake hamtakii mema urais, anamtengenezea kinyongo na Watanzania. Na sisi tunaoamini kwamba kiongozi wetu ni kiongozi wetu kwa madarakani, hatutakubali kukaa kimya, kwa sababu tunaona vitendo hivyo vinavyofanywa na hao watu vina nia ovu kwa rais indirectly. Kwa hiyo na sisi waandishi wa habari tuwe makini na stori zetu, tuwakemee. Kama ni polisi, polisi wako kwa ajili ya wananchi, wanalipwa kwa kodi zetu za wananchi. Hawako madarakani kwa ajili yao wenyewe, na hawako pale kwa ajili ya kuchafua nchi yetu. Nchi hii ina watu, sisi tunaishi hapa, ina watoto wa Tanzania, ina wajukuu wa Tanzania. Na nyinyi waandishi wa habari, Fourth Estate, ni roli yenu kusimama. Vitu mnavyotoka vya ovyo kama hivyo, kemeeni wa kwanza, wala msisubiri tamko. Hey, tutumie akili zetu. We are supposed to be critical analyst. Si tunapaswa kuwasaidia viongozi wetu namba moja sisi, sio kwa kuwa machawa. Samahani, hilo kitu kinatumika sana, sio kwa chawa. Rais wako msaidie ukiwa makini, soberly. Hey, soberly, sio mtu aje. Kwa mfano mimi hapa nianze kuogopa, oh, takuja kuitwa mhaini. Mimi ananilea, ninayoipenda Tanzania yangu kwa kiwango hicho, naitwa mhaini kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Huyo polisi ningemuuliza na ataniambia. Hey, situkani mtu na sitatukana mtu, lakini nitamwambia mtu hapo umekosea, rais hapo unadanganya. Kwa sababu Mwabukusi kwa mfano alisimama kwa niaba ya Watanzania ambao walikerwa na huo mkataba na bado mpaka sasa hivi wanakerwa, kwa sababu ibara ya 27 ya katiba yetu inatupa kwamba lazima tusimame tutetee rasilimali zetu. Ndio wajibu wetu wote, na wamesimama kufanya hivyo. Amesimama kwa niaba ya Tanzania, akafungua shauri, akasimamia, Mahakama Kuu imetoa hukumu, wanaendelea wafanye rufaa, tuone mpaka sehemu ya mahakama imefanya nini. Lakini wakati mtu anafanya jambo kama hilo na anasisitiza kwamba utafanya na taratibu zipo, kwa sababu kuna mahakama kuu, kuna mahakama ya rufaa, baada ya hapo wananchi ndio supreme wanaweza kufanya maamuzi. Unaposema wananchi watafanya maamuzi, maana yake sio unataka kupindua mtu, unataka kuonyesha kwamba wananchi ndio wenye mamlaka ya kusema kwamba kitu hiki hakifai, na huko sio kupindua mtu yoyote. Na sasa implication yake, tusipokemea mambo haya kama watu tunaotetea haki za binadamu, na nyinyi waandishi wa habari msiposimama, impact yake ni kwetu sote. Kwetu sote. Hata wewe mwandishi wa habari utaathirika. Kwa sababu gani? Kwa mfano, unapotangaza kwamba katika nchi kuna rais alitaka kufanyiwa uhaini, mtu yeyote aliyoko popote anajua nchi ile haina demokrasia, kiasi kwamba kuna watu wanataka kufanya uhaini. Hakuna demokrasia, hakuna amani, hakuna security. Kwa hiyo mimi nadhani kama nyinyi waandishi wa habari tumewaita kwa sababu tunajua wengi wenu pia mnaumwa na nchi yenu, mnaipenda nchi yenu. Mchukue jukumu lenu na kalamu zenu kukemea mambo haya. Polisi kama anakosea, IGP anasimama anasema kuna watu wanataka kupindua nchi. Ni neno kubwa na la aibu, ni neno kubwa na la aibu kwetu sote, lakini zaidi ni kumdhalilisha rais wetu, kwamba kama rais ana ulinzi, kama rais amefanya jambo baya la kustahili kuondolewa madarakani kweli? Do you believe this kama waandishi wa habari? Hiyo ni insult kwa rais. Unajua saa nyingine tuna viongozi wetu wanaodhania kwamba wanafanya jambo jema, lakini kwangu mimi huyo IGP ukiniuliza, amemdhalilisha rais wetu, kwamba hajasimama kama amiri jeshi, kwamba saa yote eti kuna watu wanaweza kumfikia na kwenda kumpindua. That is not possible and it cannot happen in Tanzania. Leo katika nchi yetu ambayo iko ni nani? Ni democratic. Watu wanazungumza, anamshauri rais.
Namna ya kudili na watu ambao bado wanaona mkataba ni tatizo, sio jambo jema. Tuangalie mambo ambayo yataisaidia taifa letu liende mbele, taifa letu liwe na heshima na utu wetu. Tumezungumza hapa kwamba tusitweze utu wetu. Huku kusema kwamba nchi inataka kupinduliwa ni kutweza utu wa rais.
Nchi yetu ingekuwa na wasomi wa namna hii tungefika mbali sana kuliko kuwa na wasomi ambao wanaogopa kufukuzwa kazi. Angalau tukiwa na watetezi ambao wanajielewa kama hivi, wanajua tulimkataba hili libaya kabisa, libovu kabisa, mpaka nazungumza hivi. Tunajua tuna watu, hatuna mazombi, lakini ukiona kuna watu wanatetea tu limkataba, linaleta mgawanyiko mbaya, linaleta magomvi, lakini mkataba uendelee. Ni mkataba gani ambao unashikiwa mtoto wa bunduki? Ujue hilo sio limkataba la amani, ni libaya kabisa.